Jumamosi ya kila wiki kwenye masoko yote tuhakikishe tunafanya usafi mkubwa kabla hatujafungua masoko yetu. Na maana yake ni nini? Sitaki mje mfungue masoko saa 4 saa 3, hapana. Masoko fungueni kama ni saa 12 fungua, lakini usafi ufanyike mkubwa kwa kushirikiana na viongozi wa mitaa na viongozi wa kwenye makata yetu. Kwa nini nasema sokoni, mstahiki meya? Nasema sokoni kwa sababu sasa hivi mvua zimepungua, uongo kweli? Hatuzijui tena huko mbele zitanyeshaje. Kinachofuata sasa, maji yanapopungua kutoka kwenye kujitiririsha yanaanza kutuama. Yanapotuama yanatuamisha uchafu. Yanapotuama yanazalisha mbu. Kwa hiyo kuna mambo makubwa mawili yanatokea: kipindupindu pamoja na malaria kali au yale madengu yale mnaita, si ndio? Medengue si vitu gani vile. Kwa hiyo tumedhamiria katika mkoa tutaanza kufanya pia fumigation kwenye baadhi ya sehemu ili kuua vile vidudu. Lakini pia leo ni msimu wa matunda. Matunda pia na yenyewe huwa yanaleta manzi mengi na kuleta uchafu mwingi, na mwisho wa siku tunaleta magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo naomba huu utaratibu wa Jumamosi ya kila mwezi tuachane nao, tuendelee kila Jumamosi, kwa maana kila unapokuja Jumamosi mnajiorganize na mnafanya kazi. Nikija nikatembelea nikakutana na soko chafu kabisa, cha kwanza badala ya kumwanza kumwajibisha mkurugenzi au mtu yoyote, nafunga soko kwanza. Nikifunga soko, mkikaa pembeni kwa siku 3, mtaniambia mkuu wa mkoa, tumejirekebisha. Nini? Tumekuwa wasafi. Kwa nini? Kwa sababu soko likifungwa kwa siku 3, madhara yake kwenye maisha kawaida yanayofanya kazi hapa ni makubwa zaidi. Jamani, mmenielewa mpaka hapo? Hebu jiulizeni, lile soko la Kariakoo baada ya wale watu kuwa kando kwa muda karibu mwaka plus, ni hasara shilingi ngapi? Hebu niambie, hebu niseme ni hasara shilingi ngapi? Lakini leo hii vile vibanda pale vinang'ang'aniwa, mtu yuko tayari kutoa hata milioni 100. Unadhani pale Kariakoo pana nini? Hebu niambieni, pana nini pale? Pana vichwa vya watu au pana biashara? Pana biashara, si ndio? Kwa hiyo hata hapa Makumbusho tusifanye mzaha. Na wewe diwani umekuwa mfano mzuri kwa madiwani wengine wote. Tumuongezeni makofi na mheshimiwa diwani. Lakini jambo la tatu, wananchi wa hapa pia wote mjipongeze sana. Mjipongeze kwa sababu nilipokuja hapa nimeambiwa hapa wameshafanya usafi, hapa wameshafanya usafi. Sasa sijui mmekuwa wasafi tu kwa sababu leo nakuja mkuu wa mkoa, lakini kuna siku nilikuja hapa, kuna mama mmoja alikuwa anauza bagia pale. Bagia natamani kula kwa sababu bagia ni utamaduni wa pale Iringa pale. Natamani kula bagia, lakini pembeni pana mauchafu. Na yule mama yuko raha mstarehe kabisa.
Tumeshiriki na wewe katika kuhakikisha tunaendeleza falsafa ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Imekuwa ni dhamira yako kuona kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa safi na hakuna ambalo linakwama katika programu ambazo serikali ya Rais Samia, ambaye ndiye aliyekuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, inatimiza malengo na matakwa iliyojipangia. Leo upo na sisi hapa Makumbusho. Umeona kumbe usafi ni jambo la msingi, na tusipojibidisha katika usafi hali inaweza ikawa mbaya zaidi. Tunafanya usafi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwenye kata zetu 20, mitaa 106. Kinondoni inazalisha takataka kwa siku zaidi ya tani 900. Nadhani ni tani nyingi kuliko wilaya zozote katika mkoa wa Dar es Salaam, pengine na Tanzania. Uwezo wetu wa kuzisafirisha kwenda kwenye maeneo ya kuchakatwa huko ni kama 70%. Kwa hiyo bado tumefeli kwenye 30%. Tunahitaji kuwezeshwa, tunahitaji kushikwa mkono, tunahitaji kupanua wigo wa kushirikisha wananchi katika swala zima la usafi. Leo hapa umeona, umetembea mkuu wa mkoa, usafi unafanyika kila siku, lakini leo tumefanya kwa mwezi. Tumeona rundo la takataka ambalo tumelitoa, lakini bado kuna takataka nyingi zimesalia hapa. Sasa mimi kama meya Kwa kushirikiana na diwani, kwanza niahidi, tulizungumza pale, kuna slabu zile zina takataka nyingi. Nitashirikiana na diwani na idara yetu ya usafishaji ili tuje zile slabu zifunuliwe tuweze kutoa uchafu ulio mle ndani. Tayari halmashauri kupitia kata kadhaa tumetengeneza mashine ambazo zinaweza zikafunua zile slabu. Kwa hiyo tutaomba zile, mataagiza zile mashine zije hapa, zile slabu zifunuliwe, wala zile takataka ziweze kutoka na maji yaweze kutembea kama kawaida.